Twende.
Wasubiri kwanza tuongee hapa hapa nje yanaisha.
Nisubiri nini? Twende. Nimekwambia twende ndani.
Tuongee tu hapa hapa nje bana.
Twende uone kwa mimi yangu wewe kula kirahisi rahisi, mshenzi mmoja wewe. Twende. Haya. Nipe. Nipe. Nipe.
Oh, boy. Vipi mbona haya kwenye majumba ya watu?
Sikia wewe. Nimekuja kuchukua ile godoro kwa sababu dadangu analalia ile godoro na anajifanya anamluka. Sasa mimi naondoka nalo.
Oh, nisikilize. Kwani wewe una uhakika gani kwamba hii nyumba na hivi vitu vilivyokuwa ndani ni vya Bobu?
Oya, mimi haya hayanihusu. Umesikia? Hayanihusu. Mimi nachojua nachukua godoro natembea. Yesu anachukua dada za watu eh? Sasa mimi nachukua godoro.
Oh, nisikilize nikuelekeze. Wewe nisikilize. Hivi vitu ametuachia wazazi wetu kwa ajili ya urithi. Hivi hana mamlaka mtu yoyote. Yaani nakwambia hivi, hapa uondoki na kitu chochote humu ndani.
Dogo. Naona unaita dharau. Sikiliza, mimi naondoka na kila kitu hapa. Si chochote kile.
Sipendi kusema, naogopa lawama, walimwengu na wajua.
Yes.
Sasa uendelee mke wangu. Sasa hizi.
Kwa hiyo sasa hivi huyo rafiki yako ndio amekwambia urudi nyumbani. Umemzagamua. Kwa hiyo sasa hivi amekwambia nenda nyumbani. Haya, nilivyokuwa napiga piga mimi kelele pale nje ulikuwa unisikii?
Oh, nimekwambia hivi, usiniletee mambo ya kichoko kabisa. Wewe mbona unakuwa kama unakaza?
Wewe dogo unasemaje wewe?
Nakukaza.
Unakugana kuna mbele.
Oh, wewe. Nimekwambia hivi, hapa godoro haliendi popote.
Wewe kuna ni choko.
Oh, yaani oh.
Sasa sikiliza.
Oh, hapa uondoki. Hapa uondoki na kitu. Oh, yaani
Wewe.
oh, godoro hapa haliendi popote. Nimekwambia godoro hapa halitoki.
Wewe nielewe.
Oh, nimekwambia hapa halitoki godoro.
Alafu sasa hivi unarudi, hi baby.
Mke wangu, unavyofikiria sivyo kabisa. Ni kweli mimi nilikuwa kwa rafiki yangu, lakini sio huyo Ndende ambaye wewe unamfahamu hapa kijijini. Mimi nilikuwa Kanyimbi kwenye shughuli, rafiki yangu wa Kanyimbi. Uone kama nimechafuka chafuka hapa mke wangu.
Unasemaje? Wewe ulikuwa Kanyimbi. Haya, huko Kanyimbi ulimwaga nani? Na huko Kanyimbi wewe usinichanganye, umesikia? Ulikuwa Kanyimbi huko umwaga nani? Baba umemwaga, mama ulimwaga, mimi uliniaga. Avit.
Yaani hapa uchukui kitu chochote.
Sikiliza dogo, nimekwambia hivi, hii haiishi mpaka iishi. Sasa mwambie hivi.
Oh.
Sikia, mwambie hivi kakako. Yaani hii hapa ndo naanza.
Wewe nimekwambia hivi, hapa hakitoki kitu chochote.
Sikia sasa, mimi naondoka. Sasa mwambie hivi, ameichokoza vita hii na ameingia cha kike, hataona.
Yaani nakwambia hivi, hapa iishi mpaka iishi. Na hapa yaani wewe ungejichanganya leo ningekuonesha. Kuba babako. Tunaharibiana haribiana tu asubuhi asubuhi mudi.
Alafu si nilikwambia kuhusu yule mshangazi wako ulikataa wewe. Ina maana unaenda kulala kwa wewe mshangazi wako.
Mke wangu.
Wewe. Kumbavu nini? Na nakutaka kukuwa na wiko.
Hebu mzee, naomba hela zangu sasa hivi. Wewe umeenda kwenye vikoba kule alafu umechukua 600,000 umechukua.
Pesa gani?
Umepeleka wapi?
We, mimi nimechukua pesa yako.
Umechukua hela yangu nakwambia.
We, naomba niache.
Nikuachanie, naomba hela yangu.
Naomba uniache.
Ngoja niangalie hela.
Huyo vipi? Wewe.
Hela mbona hauna, umepeleka wapi?
Au ndio umechukua kweli nachoomba na watu kama wao wanamjengea nyumba Mama Juma, si ndio? Naomba hela yangu nakwambia.
We, nimekwambia naomba uniache.
Vipi dogo?
Yaani mwanangu, mimi nilikuwa nakuona mjanja sana, alafu una maarifa. Kumbe mwanangu wewe chizi maarifa.
Kivipi?
Yaani wewe mwanangu unafika stage unatembea na dada za watu, alafu mablaza zao wanakuja hapa wanaleta sesheni.
Kwa hiyo blaza yupi ambaye amefika hapa?
Wewe mwanangu, unajua kwamba wewe humu ndani vitu hivi vilibidi viondoke leo. Na unajua kabisa hivi vitu sio vya kwako peke yako. Hivi vitu ni vitu vya urithi.
Oya dogo, mbona sikuelewi? Funguka. Nani amefika hapa na alikuja kufanya nini?
Oa, wewe unajifanya umjui hali kijijini hapa. Ona mjua hali A to Z, hali mtata kijijini hapa.
Sasa huyo Ali alikuja hapa kuja kuchukua nini? Alitaka kutoka na kitu gani hapa?
Oa mwanangu, Ali amefika mpaka nyumbani. Mimi nimemkuta anatoa godoro ndani, anatoka nalo nje. Alitaka ondoke nalo.
Wewe mpaka Ali anafika hapa anafungua mlango, fungua amepata wapi au wewe mlango uliacha wazi?
Sasa mimi unaniuliza mimi?
Nataka hela yangu. Wewe baba. Wewe naomba hela nimekwambia. Naomba hela yangu.
Wewe.
Wewe. Toa hela nakwambia. Hela. Toa hela nakwambia.
Unajua unanifurahi.
Wewe nimekwambia toa hela usinichanganye.
Wewe
Usinichanganye nakwambia toa hela.
ndo unanipiga mimi, si ndio?
Nisikupige nini, naomba hela.
Wakati hujui kabisa kama ni mimi ndio.
Wewe toka, naomba hela.
Afu dogo siku hizi mbona mnakuwa fala wewe? Wewe si nilikwambia ukitoka hapa mlango ufunge. Wewe sikiliza mwanangu. Yaani hilo godoro kama ningetoka mwanangu ningekuzibua kinoma. Sababu haiwezekani utoke afu mlango usifunge. Ndio tumekubaliana hivyo. Si nilikwambia ukitoka funga mlango, fungua uache tunapoweka pale.
Sasa wewe unaniuliza mimi? Wakati hao ni mademu zako.
Afu dogo, afu mimi sitaki unipande kichwani. Nakwambia kila siku sitaki unipande kichwani. Wewe unatokaje afu mlango unaacha wazi? Mwanangu humu vingepotea vitu leo. Benja ningekufanya kitu kibaya mdogo wangu. Wewe mbona unazingua siku hizo wewe? Sasa unatokaje hapa fungua unani unataka kufunga mlango?
Oa. Oa Bobu, sikia, usiniletee mimi mambo ya kisenge.
Wewe unasemaje? Mbona dogo unanichukuliaje mimi? Mimi msenge, unaniweza? Eh? Afu kila siku nakuona tu unapenda sana kunitukana, unanichukuliaje mimi ndezi? Sikiliza mwanangu, afu uwe na adabu na mimi.
Oa mwanangu.
Mimi kaka yako lazima uwe na adabu.
Yaani mimi natetea vitu ndani humu, wewe unadili kunipiga mimi. Yaani mimi, oa, unajua bila mimi vitu vingeondoka ndani humu.
Kwa nini uache mlango wazi?
Mzee wewe. Wewe. Usinisumbue mzee. Wewe uniambie chochote kile nakwambia. Hapo nini? Unataka ujue nguvu ya mwanamke? Wewe. Wewe. Usinisumbue. Mako ni msenge. Sasa nakwambia wewe utalipa. Na humo ndani wewe utalala. Lofa mkubwa wewe. Wewe unanijua ama unanisikia? Msenge nini wewe? Na nazunguka mlango wa nyuma utaona kazi. Mama.
Si nilikwambia sasa ni wangu vipi wewe una demu?
Sasa si mademu zako.
Wewe una demu? Au wao mademu ambao unachukua sio kaka za watu?
Oa. Oa Bobu nisikilize. Hapo oa, yaani ungenijua leo kichwa changu kilivyokuwa kimepagawa.
Oya Benja, usininyoshee kidole mwanangu, usininyoshee kidole nitakuharibu, nadhani unanijua. Nitakuharibu sasa hivi.
Oa sikia. Sasa mimi tufanye leo hii. Yaani mimi hapa sikuelewi chochote. Wewe mimi unasababisha mimi mpaka mimi nimepigwa mitama kifo cha mbuzi unajua. Nimepigwa mtama mmoja hivi.
Oya. Oya toka mwanangu. Toka nitakukatakata mwanangu, nitakukatakata kukatakata mwanangu. Wewe unajua mimi nitakukatakata visu.
Oa, go.
Nitakutoboa toboa kama fenesi mwanangu. Kwanza naomba toka hapa.
Bobu kisu iko Bobu.
Toka hapa mwanangu. Hapo unanichukulia poa wewe.
Oa sikia, yaani mimi nakuelekeza hivi, yaani ndo kwanza imeanza na hii ni ya moto. Yaani imechangamka kinoma. Mwanangu, oa, changamka.
Oya Benja, Benja mwanangu toka mbele yangu. Toka mbele yangu. Oya, usinitishe Benja. Benja usinitishe. Wewe uko vipi mbona unapenda kuniogelea sana wewe? Mwanangu humu ndani kwanza utahama, sawa? Hii nyumba bora tuuze tu kila mmoja akaishi kwake.
Oa we kelele.
We fala nini wewe? Alafu kila siku unaniambia ambia na kuacha unanichukulia ndezi eh?
Baridi. Poa, leo umeshinda.
Abedi,
Nini?
kwa nini unipokee simu zangu? Kwa nini unipokee simu zangu? Na ndio maana nilikuwa sitaki kabisa kuingia kwenye hizi ratiba.
Sasa una sasa hivi unavyoninyanyasa, unavyonitesa moyo wangu. Kwa nini? Umenichanganya akili kiasi cha kwamba hata mwanamke wangu Lecho sasa hivi akili yangu imehama kwa Lecho, ipo kwako wewe. Eh?
Niki. Kwanza kabisa nitanguliza samahani. Lakini pia wewe unajua mimi nimeoa na mke. Kwa hiyo nyumbani nako hakuko sawa kiukweli. Inabidi nitengeneze muda nao pia
Wewe.
wa kuilinda ndoa yangu.
Aviti.
Nyumbani kumenuka.
Nisikilize. Sitaki kusikia habari za kuhusu mke wako. Umeelewa? Naongea hivyo unamaanisha mdomo huu unaotumia kumbusu mke wako ndio mdomo unaotumia kunibusu mimi. Nawezaje kulizika kuniambia habari za mke wako?
Kwani mwanamke?
Ni naye ndio basi hivi nakwambia tuna harakati za kumwacha kutokana na kwamba tunagombana kila siku na yote kwa sababu yako.
Sikia. Sasa hivi mi naweza nikasema kwamba naomba nisamehe. Sawa. Kwa sababu hali ya nyumbani haiko sawa. Kwa mimi naamini tu tuanze ukurasa mwingine ambao kwamba utatuweka sawa.
Mimi na kitu hiki kimoja. Yaani sitaki excuse, sitaki sijui nini. Na jambo tu naomba uniambie. Before uliniambia unanipenda sana na ulinisumbukia sana. Umeelewa? Nataka leo kwa kinywa chako nisikie. Kati ya mimi na mkeo unampenda nani?
Niko wapi?
Nijibu vizuri.
Jibu linaweza likajibiwa na swali kwa sasa niko wapi?
Upo kwangu.
Muda gani? Usiku, mchana?
Usiku.
Sasa
Basi kuanzia sasa hivi kama unanipenda mimi, akili yako, mawazo yako yote yawe kwangu. Na unapokuwa na mimi sitaki kusikia habari za kusema mke wako. Sitaki. Mimi niko mbioni kumwacha Lecho. Nataka na wewe umuache mkeo uwe na mimi tu. Umeelewa?
sawa.
Kweli. Ila tunalala wote, si ndio?
Nilipotoka toka sio rafiki.
Ah ah.
Nilipotoka toka sio rafiki. Kwa leo naomba tu nisamehe kwa kweli.
Please.
Ngoja nirudi leo.
Mimi hapa.
Kesho hakika. Sawa.
Aviti bwana. Usinifanyie hivyo.
Na sitokuja ile, unajua kwamba hapa mijasho, sitokuja hivi. Niamini basi, trust me. Jamani. Basi jiongeze. Haya, nakuamini.
Sawa.
Sawa, ngoja niondoke. Baadaye.
Nipigie basi.
Haya.
Sasa wewe vipi bwana?
Vipi kuhusu nini? Wewe ndani kule umeacha nini?
Sasa huko ndani sio kwa shemeji yako.
Shemeji yangu. Wewe unajua kabisa ndani humu ndani kabisa kuna chumba kimoja. Na chumba kingine iko kina upupu. Wewe unataka mimi hapa nifanyaje?
Wewe dogo mwanangu, kwani siku hizi mbona unaendekeza sana mapenzi? Juzi umelala na demu nimekupisha. Jana nimelala na demu nimekupisha. Kwa hiyo leo siku moja tu uone hasara mimi kulala na demu ndani.
Oya wewe dogo Kela.
Inakuwaje?
Fresh. Sikia dogo Kela. Umetoka zako mjini umekuja kijijini, unavamia vamia wanawake wa watu. Nitakupiga hiyo.
Mwanamke yupi huyo?
Ana.
Ana mbona mtu wangu toka kitambo tu. Watu wanajua.
Dogo acha dharau. Vile vitu vya kwangu mimi nakula kitambo, afu kijiji kizima hiki wanajua kama mimi na mahusiano naye yule. Hivi mimi utaniweza?
Kabla ya wewe ana mimi mtu wangu.
Sikia dogo.
Oh, sikiliza basi. Ana ni mpenzi wangu toka kitambo sana. Yaani niko town kwa napata madusko yangu namtumia yule Ana. Kwa hiyo Ana ni mpenzi wangu toka muda.
Dogo, usilete dharau. Yaani ninavyokuambia mimi nahudumia.
Kosa unasemaje sasa?
Wewe usijifanye kama unielewi. Yaani mimi tangia nimeletwa duniani hapa. Yaani mimi siku kukaa bila kupumzika na mwanamke ndani. Mimi silali usingizi, unajua kabisa udhaifu wangu. Hapo unaniletea mimi bolongo gani?
Sasa nisikilize. Wewe kama unataka kulala na demu wako humu ndani, nenda katafute sehemu nyingine, kazime geto, nenda kalale naye. Humu ndani leo nalala huyo shemeji yako analala na mimi, sawa? Sitoki. Na kama unang'ang'ania demu wako aje humu ndani, huyo demu tunamloa wote.
Wewe, yaani wewe unataka umloe demu wangu mimi? Wewe usiniletee mambo ya kichoko kabisa yani.
Wewe unasemaje?
Ndio ninakuelekeza usiniletee mambo ya kichoko kabisa.
Mimi choko. Mimi choko.
Usiniletee mambo ya kichoko.
Oya, umenitawala siku hizi.
Kwani unaniweza mimi?
Wewe nakuweza vizuri sana yani.
Wewe dogo, acha mambo yako.
Oa sikiliza. Sikiliza, oa, sikiliza. Oa sikiliza bwana.
Nitakuharibia ujue. Afu siku yangu leo unaiharibu ujue.
Sikiliza bwana nikwambie. Oa usilete mambo ya kichoko ujue.
Wewe una itikadi gani wewe?
Sikiliza.
Eh? Wewe unanichukuliaje mimi?
Oa sikiliza. Sikiliza. Oa sikia. Oa sikiliza, usinitolee minamba ujue.
Oya. Oya, sikia dogo.
Sikiliza. Oa usinitolee namba.
Kwanza leo sitaki wewe demu mfuatilie, umesikia?
Oa usinitolee minamba ujue. Usoko na mimi nimetoka town nimekuja hapa dakika za mwisho kwa na mimi mayai. Oa mimi nafanya kazi ngumu kule, usinitolee minamba ujue msenge. Wewe choko wewe.
Dogo, nataka unitishe na maana.
Wewe choko usinitolee. Oa.
Unaniweza?
Nikaona semaje sasa? Oa sikiliza, oa kausha kwanza.
Wewe unasemaje?
Oa sikiliza. Oa sikiliza.
Unasemaje?
Oa sasa unasemaje sasa?
Wewe nini?
Mbona unaondoka? Mbona unaondoka sasa?
Oa, unadiriki kunipiga kwa ajili ya changudo wako ndani.
Unaniweza? Unaniweza? Eh? Unaniweza na kuita siku hizi unaniweza?
Oa, oa, sikia.
Unaniweza? Eh? Mimi choko. Mimi choko.
Oa, oa.
Wewe dogo nitakuumiza. Unajua dogo wangu, wewe kuchekea kila siku unaona kama sifa eh? Eh? Wewe kuchekea kila siku unaona kama sifa. Eh? Kuchekea kila siku unaona kama sifa. Unaona kama sifa. Unaona nakuogopa. Unanichukuliaje?
Oa, achie kwanza.
Nitakuumiza.
Niachie, niachie.
Sawa? Usione kama mimi nakuchekea kama nakuogopa.
Oa, oa, oa.
Acha jiwe hilo tuonyeshane wewe.
Wewe choko ni mshamba. Hapo sikia basi.
Wewe kama unaweza kupiga kwa nini unachukua jiwe sasa?
Oa nakuletea 45 hapa sasa hivi ujue.
Sasa nachokwambia hivi.
Nakuletea 45 hapa sasa hivi.
Mimi nakwambia hivi, hiyo haijaisha na itaendelea. Sasa utaona sasa nitakachokufanyia.
Sasa mbona unaondoka sasa?
Wewe niambie chochote.
Ngoja sasa nikuletee wauni basi.
Weka jiwe chini.
Shaweza, ngoja nikuletee wauni basi.
Ah.
Wewe mshamba nini wewe choko wewe? Unataka kichoko hapo wewe? Mbona na mimi nimetoka down huko so. Oa wewe sikiliza wewe. Mshamba wewe. Wewe mshamba nini wewe? Yaani kwa imani ananiweza sana huyu.
Wewe mkubwa kwangu.
Hapa chini. Nitoe hapa chini.
Wewe mkubwa kwangu.
Nitoe nikuoneshe.
Dogo. Eh?
Oa, oa, niachie.
Mimi nakuogopa. Wewe sitaki kunipa lawama sikia. Mimi na wewe nani mkubwa kwangu?
Niachie kwanza, nitoe hapa juu.
Eh? Mimi na wewe nani mkubwa kwangu?
Nitoe hapa.
Wewe unichukuliaje?
Nitoe. Niachie.
Unanichukuliaje?
Oa, niachie.
Wewe mimi nakuogopa.
Oa, niachie.
Unaona nakuogopa?
Niachie kwanza.
Sikiliza wewe dogo.
Oa, brother, oa, sikia.
Nani mkubwa kwako? Nitakuumiza dogo. Dogo nitakuumiza.
Oa, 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 oa.
Sitaki lawama. Utaona kwamba nakuchekea kwamba mimi nakuogopa. Sawa, usiniletee mambo ya kifara wewe.
Oa, oa. Oa, nitakupiga na mkuni wa moto sasa hivi.
Piga, piga kama mwanaume.
Oa, oa, nitakuzibua na kuni wa moto sasa hivi.
Piga kuni. Piga kama mwanaume.
Yaani hapa liwake jua nyeshe mvua, mimi lazima udemu wako ndani nikamtoe.
Huyo demu wewe mtoi.
Oa, usiniletee mimi mambo ya kichoko.
Unasikia? Oya, unasemaje? Wewe kuna wewe.
Mama. Oa, mama mayo.
Usilete mambo ya kijinga.
Oa, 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 malaya ndani humo. Oa, oa, malaya ndani.
Zingua mwanangu toka
Oa, oa.